Na hao wageni bwana wanatokea Mwendapole Company. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa miradi ya viwanja na wana maeneo mengi ya miradi, lakini leo naomba tuzungumzie Bagamoyo peke yake.
Miradi iliyopo Bagamoyo, eh?
Yani tutazungumzia miradi iliyoko Bagamoyo tu kwa sababu wako maeneo tofauti tofauti, lakini leo tutajikita Bagamoyo.
Sawa.
Kwa hiyo bwana, tuko na mkurugenzi wa Mwendapole Company Philip Mushi, my brother from another mother.
Alafu mnafanana hata rangi zenu, yani ya ulivyosema brother mmeendana.
Anacheka yeye. Wow. Yeah, he's my brother. Mwenyewe anaelewa.
Kashajiopolea kaka humu humu, udada.
Ndio. Lakini pia tuko na Hilary Lamweri, yeye ni meneja kutoka Mwendapole Company. Sasa ngoja tufanye hivi uwaelewe vizuri, maana tunapozungumzia masuala ya uuzaji wa viwanja, kusema za ukweli, wa Tanzania tumekuwa tumekulaza uso sana. Hivi unajua? Hey.
Hilo tena sema kwa herufi kubwa.
Hey, tumepigwa. Yaani mwingine hapa ameshalia, kesi iko mahakamani, kisa alienda kununua kiwanja akatapeliwa.
Ndio.
Kiwanja kile sio kiwanja, na ijifanya mimi nauza kiwanja, kumbe kiwanja sio cha kwake.
Wengi Rita, wengi.
Ukute mwingine ameingia mgogoro, kiwanja hicho alichokinunua kumbe kilikuwa cha urithi. Yaani vurugu na sarakasi kwenye masuala ya ununuzi wa viwanja ni kama zote.
Bwana we.
Kwa hiyo tunaomba tuwafahamu Mwendapole Company, na hasa kwenye suala la kutujengea sisi uaminifu kama wateja. Yaani kwa kiasi gani ilianza lini hizi shughuli, na watupe kahistoria kidogo, na hapo kwenye hako kahistoria watupe, je, toka wameanza kufanya hii shughuli hii ya uuzaji wa viwanja vya miradi mbalimbali hawajawahi kupata mgogoro wowote? Na kwa sababu hapa wanasikia msikilizaji unasikia, kama waliwahi kukuuliza utatuambia kwenye SMS.
Na hii bwana, hii mimi tu binafsi inanivutia kwa sababu najua sasa hivi watu wengi tunataka kuweka uwekezaji kwenye ardhi, lakini pia tunanunua viwanja, lakini tunauoga kutokana na story ambazo tunazisikia.
Ndio.
Tunakutana na viwanja vingi, vingine vinatangazwa hata kwenye mitandao. Mtu anakuja anatangaza vizuri, yani anakuhamasisha kabisa.
Ndio. Na anakuaminisha kwamba hiki kiwanja kimepimwa.
He. Na anakuaminisha, ingia kichwa kichwa, inakula kwako.
Kuja kula ya.
Kwa hiyo mimi mwenyewe napenda kuisikia hii, yani inanipa. Naomba ukae kwa kutulia, tunarudi. Tunarudi ili tuanze kuongea kwa uzuri kabisa.
Africa Radio.
Asante sana.
Mamamia.
Asante sana.
Hilary, ni aje tunasalimiaga hivyo.
Ah, salama tu.
Uko safi bro wangu.
Ya, niko safi kabisa, nashukuru.
Wow. Umefurahi kuwa hapa.
Ya, nimefurahi kuwa East Africa.
Mbona msemi sasa?
Nimefurahi sana kuwa East Africa.
Jamani.
Philip, tuanzie kwako kama mkurugenzi. Hebu tupe ka historia kidogo ka Mwendapole Company. Tupe ka historia ili tujiridhishe.
Mwendapole Company Limited ni kampuni iliyoanzishwa mwaka 2017 kuanzia mwezi wa 4, na ni kampuni ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kwa dhumuni la kutoa huduma nzuri kwa jamii.
2017 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 4
Mwezi wa 4.
Ah, sawa sawa.
ndio ambayo ilianzishwa, na tulianzisha baada ya kukaa na kuangalia jinsi ambavyo wananchi wanatapeliwa kwenye masuala ya ardhi. Sasa tukaona kwamba sisi tunaweza baada ya kujitathmini tukaona kwamba tuna uwezo wa kuhudumia jamii na tukawatafutia viwanja ambavyo ni vizuri, ambavyo havina tatizo na ambavyo viko kisheria kabisa, kwa sababu ni baada ya kuona migogoro ya ardhi imekuwa ni mingi sana.
Ndio. Imekithiri.
Kwa hiyo tukaona ya kwamba na sisi ngoja tuingie ili tuweze kuwasaidia wananchi ili waweze kupata viwanja ambavyo ni vizuri na ni vya halali, ambavyo havina tatizo lolote.
Hivi ukisema vipo kisheria, ina maana gani? Mnashirikiana na Wizara ya Ardhi ama?
Ya maana yake ni lazima viwanja tunavyouza sisi vinakuwa vimeshapimwa, na mwananchi anavyomaliza kulipa, maana yake tunampatia na hati yake hatimiliki. Na bahati nzuri sasa hivi serikali imerahisisha sana kwenye swala la upatikanaji wa hati. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo ndo maana na sisi tukaona kwamba wananchi wengi hawajui faida ya hati, lakini hati unavyokuwa na kiwanja chako afu ukawa na hati ina faida nyingi, kwa sababu ile hati yenyewe unaweza ukaenda ukapeleka hata benki wakakujengea nyumba.
Au ukaenda kwenye kampuni yoyote, hata kwa Mwendapole, baada ya kumaliza kulipia kiwanja ukaja sasa bwana ukasema nataka sasa mnijengee nyumba, na hii nyumba labda nilipe ndani ya miaka 10 au miaka mingapi.
Nyinyi mnafanya hiyo pia?
Tunafanya hivyo.
Wow.
Mnawajengea wateja zenu nyumba?
Tunawajengea.
Rita, sikia hiyo.
Ngoja, yani huko tutakuja.
Nikwambia mambo leo.
Tunawajengea.
Yani huko tutakuja, yani tutakuja tuone jinsi mnavyofanya. Kwenye ujenzi huo na makubaliano yanakuwaje kote huko. Endelea.
Na tunauza viwanja ambavyo vimeshapangwa, kwa sababu viwanja tunajua kwamba sehemu nyingi zimekaa kiholela holela. Kwa hiyo ndio maana sisi tunajitahidi tunapima viwanja, kwa hiyo vinakuwa kwenye mpango kabisa, mpango miji. Kwa hiyo kwa sababu sehemu nyingine unaweza unakuta kwamba kiwanja hakina barabara ya kufika nyumbani kwake, ni vichochoro, ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo sisi tunapanga kabisa, ndio maana tunapima kabisa, kwa hiyo tunapanga kabisa kwenye mipango miji. Kwa hiyo mwananchi akichukua kiwanja, iwe ni yadi au ni kitu gani, maana yake ni mahali ambapo panafikika. Kwa hiyo tunapanga, tunahakikisha kwamba kila kiwanja kina barabara na kila kiwanja kina ukubwa wa kutosha. Kwa hiyo ndo maana tuliona kwamba tunafaa kuwahudumia wananchi kwenye eneo hilo.
Okay.
Yeah.
Nimependa Hilary amezungumza hapa Philip kwamba mnakuwa viwanja mnavyoviuza vinakuwa viko kwenye mipango miji, kwa maana kwamba vimepangiliwa. Hii inamaanisha nini? Kwamba mnafanya kazi moja kwa moja na serikali. Kwa hiyo mimi nitakapokuja kununua kiwanja kwenye kampuni yetu hii ya Mwendapole Company Limited, na maana mimi sina haja kuwa na pressure kwenda kujiridhisha, labda niende Wizara ya Ardhi sijui nikamwambie hiki kiwanja ni cha kweli. Ni hivyo?
Ya, ni kwamba sisi kama kampuni, moja ya kazi ambazo tunafanya kwa kushirikiana na wapimaji wetu surveyor, lazima tuhakikishe kwamba ili kuhakikisha mwananchi anapata kiwanja sehemu salama ambako labda huwezi kujenga mahali alafu baadaye unaambiwa hapa ilikuwa ni kiwanja cha ndege au labda ni barabara itapita hapo au hospitali ya rufaa au nini.
Ndio, barabara itakiwa kupita au ujenzi wa hospitali ya rufaa.
Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunashirikiana na wapima pamoja na halmashauri ambao sasa wanatuhakikishia kabisa na tunapata zile ramani za mpango miji ambazo zinaonyesha kwamba pale ni sehemu sahihi kwa ajili ya makazi.
Okay.
Kwa hiyo mwananchi anapokuja kwetu kununua kiwanja awe na amani kabisa kwamba anapata sehemu sahihi kwa ajili ya makazi. Sio kwamba unajenga mahali afu baadaye unaambiwa ondoka, sogea, sio hapa ilikuwa labda serikali ilipanga vinginevyo, hapana.
Sawa sawa. Umeona jicho nalo kuangalia kwamba Hilary makazi tu.
Sasa sisi zaidi hata ya makazi kwamba kwa wale ambao pia wana plan kuweka sehemu za biashara na Shell petrol station au nini, sisi pia tunakuwa na maeneo hayo ambayo tayari yameshapimwa kwa ajili ya shughuli hizo.
Ndiyo.
Ya, kwa hiyo mtu anapokuja kwetu tunaangalia anahitaji kwa ajili ya makazi, sisi tunampeleka sehemu ambazo tumepima kwa ajili ya makazi.
Okay. Ndio.
Tumeshapata ramani za mpango miji ambazo zinaonyesha ni sehemu sahihi kwa ajili ya makazi.
Ndio.
Kwa akija mtu ambaye anahitaji eneo la biashara, tutampeleka sehemu ambayo ni ya biashara.
Ni ya biashara. Okay, ni uwekezaji labda.
Hata uwekezaji wa aina yote pia tunafanya. Watu wa makanisa, mtu anahitaji kujenga shule pia ana uwezo akaja kwetu akapata sehemu ambayo ni sahihi, ambayo hawezi kujenga shule baadaye akaambiwa sogea hapa tulikuwa labda ni sehemu ya nini.
Wow. Ndio.
Hapana. Tunakuwa tayari tumeshafika mbali kwa maana ya kuona kwamba zile ni sehemu sahihi kwa ajili ya shughuli hiyo.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Na umetudokeza hapa Philip na Hilary pia aliongea kwamba sawa tupo maeneo lakini sasa hivi tuna mradi wetu Bagamoyo. Sasa najiuliza kwa nini Bagamoyo mmeamua sasa hivi mjikite zaidi sana huko, Philip?
Ya Bagamoyo tumejikita sana Bagamoyo kutokana na fursa ambazo ziko Bagamoyo. Na ukiangalia sasa hivi mama amesema kwamba bandari ya Bagamoyo itaendelea. Kwa hiyo ni eneo ambalo utakuta kwamba sasa hivi kwa uwekezaji ni lizuri, kwa sababu ni eneo ambalo fursa zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo na sisi ndio maana tumetaka sasa wananchi wasipitwe na hii fursa, au wateja wetu wasipitwe na hizi fursa ambazo ziko Bagamoyo. Kwa hiyo ndio maana tumejitahidi kutafuta miradi mingi ya Bagamoyo na ili wananchi waweze kupata kuwa hizo fursa ambazo ziko Bagamoyo. Na vile vile ukiangalia tuna miradi ambayo iko karibu na hiki kiwanda cha Bakhresa cha sukari, ni kiwanda kikubwa.
Oh.
Kwa hiyo maeneo yale kutakuwa kuna fursa ambazo ni nyingi sana.
Okay.
Alafu viko kwenye hii barabara ya Afrika Mashariki, na hiyo barabara imepita kwenye miradi yetu. Kwa hiyo ni eneo ambalo litakuwa na fursa nyingi sana.
Ndio.
Ya.
Na unajua tuna wasikilizaji wa namna mbili ambao ningependa wote Philip pamoja na brothers zangu hapa Philip na Hillary tuwaguse tuwafungue. Kuna wale ambao wao wanaelewa na kuna yule ambaye haelewi. Akisikia kiwanja anajua ni kwa ajili tu ya ujenzi wa nyumba yake basi, of which sio kitu kibaya. Lakini pia kumbe ana uwezo kwa maana ya capital, ana pesa. Kwa mazungumzo yenu hapa unaweza mkamfungua kwamba hebu njoo, tuna viwanja tunaviuza kwa ajili, unaweza ukaja ukawekeza kwenye hiki, ukawekeza kwenye hiki. Sasa hapa ndo naomba nikurushie mpira Hillary, utuambie fursa zilizoko kule Bagamoyo, kama unaweza ukachimba, na Philip pia unaweza ukaongeza fursa kule na kumwambia msikilizaji kwamba wewe njoo, sisi tutakuonyesha kama mnafanya na hiyo huduma pia ya ushauri wa hizi biashara jinsi ya kufanya.
Ya sisi kama Mwendapole Company Limited, moja ya mambo ambayo tunafanya pia ni ushauri kwa wateja. Mteja anapokuja akakwambia mimi na plan kufanya jambo fulani, kwa hiyo unamsikiliza na unamshauri pia. Kama anahitaji sehemu ya kujenga kiwanda mfano, tunashauri. Kama anahitaji sehemu ya kujenga shule tunashauri. Kama anahitaji sehemu ya kujenga kanisa tunashauri.
Kanisa, msikiti.
Msikiti pia tunashauri. Kama anahitaji kujenga nyumba tu kwa ajili ya makazi, anahitaji kupata sehemu ambayo pia ni karibu na barabarani kulingana na miradi yetu, vyote vinapatikana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawakaribisha wateja sana.
Na tukisema Bagamoyo ni yote kama yote ama mradi wenu nyinyi huko eneo fulani hivi?
Sisi miradi yetu imejikita maeneo matatu.
Sawa.
Unavotoka Bagamoyo mjini kama unaelekea Msata, kijiji cha kwanza kinaitwa Makurunge. Pale tunao miradi mingi na iko maeneo mazuri, ndo inakotokea hiyo barabara ya Afrika Mashariki kuelekea Pangani.
Okay.
Pale tunao miradi mingi ambayo iko barabarani, ukihitaji kiwanja pale unapata cha Makurunge,
Okay. Panaitwaje?
Makurunge.
kijiji cha kwanza kutoka Bagamoyo mjini.
Makurunge. Okay.
Ya, alafu tunao miradi mingine pia iko Kidomole, kijiji cha pili kutoka Bagamoyo mjini.
Okay.
Ya, alafu tunao miradi mingine pia iko Fukayosi, ni kijiji cha tatu kutoka ni kijiji cha tatu kutoka Bagamoyo mjini.
Hii Fukayosi naisikia sana. Okay.
Hivi kwani Fukayosi ni maarufu sana pale Bagamoyo?
Ya.
Hata mimi naisikia sana.
Nafikiri
Naisikia Fukayosi, Fukayosi.
ya, kwa hiyo ni miradi ambayo iko karibu kabisa na Bagamoyo mjini kwa sababu ni vijiji vinafuatana. Unatoka Makurunge unaenda Kidomole alafu unaenda Fukayosi. Kwa hiyo maeneo hayo yote tunao miradi na iko kilomita 1 kutoka barabarani. Iko mingine pia iko mita 100, mita 200. Tunao miradi.
Okay.
Ya. Iko karibu kabisa na main road, hii barabara kuu inayoenda Msata.
Okay. Fukayosi kuna nini Philip? Mai imekuwa mashuhuri kweli, niliuliza Mariam hapa.
Fukayose ni kijiji ambacho ni cha siku nyingi na ni kijiji ambacho kinachangamka sana kwa haraka na kinakuwa kwa haraka sana. Kwa hiyo ndio maana kimekuwa maarufu sana. Ni kijiji cha siku nyingi lakini kinakuwa kwa haraka sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kinakuwa kwa haraka sana, ndio maana kimekuwa
Umaarufu wake.
ndio maana kimekuwa maarufu. Lakini kwa ujumla vijiji vyote ambavyo tuna miradi kuanzia Makurunge, Kidomole na Fukayose ni vijiji ambavyo vinakuwa kwa kasi sana.
Makurunge na Kidomole.
Hasa hii barabara ya hii Makurunge, viwanja ambavyo viko Makurunge njia panda ya Sadani. Maana yake lile eneo linakuwa haraka kwa sababu ya hii barabara ya Afrika Mashariki na kwa ajili ya hiki kiwanda cha Bakhresa na mambo mengi ambayo yameelekezwa kule. Kwa hiyo ndo maana sisi huwa tuna, yani hatukubali tu mteja aje anunue kiwanja bila kumshauri. Kwa sababu unajua kuna watu wengine yeye anawaza tu kiwanja kwamba nikishapata kiwanja nijenge hapo nyumba basi, lakini kumbe unaweza ukajenga ukanunua kiwanja, ukajenga nyumba ya kuishi, ukapata na sehemu ya kuweka hata mabanda ya kuku, hata na fremu mbili tatu hapo mbele kwa ajili ya kukusaidia kwa baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo tunakaa tunamshauri mtu kwamba ndio maana tunakaa tunamshauri, tunamsikiliza. Kwa hiyo nikishakusikiliza mimi ninaweza kwamba huyu nimsaidieje aweze kupata kiwanja cha aina gani. Kwa sababu kuna mwingine yeye anaangalia tu kwamba yeye target yake tu ni kwamba ninunue kiwanja ili nijenge nyumba tu ya kuishi, nilipe kidogo kidogo nijenge nyumba taratibu taratibu ya kuishi.
Ndio.
Lakini vile vile akishajenga ile nyumba ya kuishi ana kitu kingine cha kuweza kufanya Ili kwa ajili ya maisha ya baadaye, kwamba hapa kuna mahali ambapo inawezekana nikaja nikachukua nachukua hata kodi hapa kwenye frame mbili tatu, nikaweka hata mabanda ya kuku hapa au hata mbuzi mbili tatu nikafuga, nikaweza kuongeza kipato. Kwa hiyo tunakaa tunawashauri sana.
Sawa sawa.
Na ni bahati nzuri tangu tumeanza hii kazi ni watu wengi sana wamekuja, wako wamama wanakuja wanatushukuru kweli kwamba bwana, ninashukuru sana kwa mawazo ulionipa.
Kwa nini?
Baada ya matokeo
Baada ya matokeo, kwa sababu anakuja na wazo la kununua kiwanja aweze kujenga nyumba ya kuishi, lakini akija kwangu ninamsikiliza, ninabadilisha yale mawazo yake, nikamwambia usifikirie tu kwenye kujenga nyumba ya kuishi, fikiria kwamba baada ya hii nyumba ya kuishi ni wapi ambapo unaweza ukapata hata 10,000 10,000, kwamba unaweza ukajenga hii nyumba ya kuishi alafu ukapaka ukawa hata na mabanda hata vyumba vitano sita vya uani, ukajenga ukapangisha, ukawa unapata hela.
Wow, wow.
Na kweli watu wengi wameona mawazo yangu ni mazuri, kwa sababu tunakaa tunawashauri vizuri, na mara nyingi huwa tunawatengenezea ramani, na ramani tunawapa ofa kabisa.
Ndio.
Mtu akishaonyesha nia ya kujenga, maana yake sisi tuna wataalamu wetu ambao wanaenda wanamtengeneza, wanaangalia eneo lake, wanamtengeneza ramani, wanamshauri kwamba hapa jenga nyumba ya aina hii, alafu hapa unaweza ukapata frame mbili tatu, au unaweza ukapata hiki, unaweza ukapata hiki.
Hiyo inakuwa bure kabisa.
Kwenye swala la ramani inakuwa bure. Yaani ukishaonyesha tu
Hivi ina cost kiasi gani ramani?
Ngoja ngoja tukirudi tutakuja kuanzia hapo kwenye ramani. Alafu kuna kipindi tulikuwa tunazungumza kuhusiana na umuhimu wa hati.
Yeah.
Philip alisema kwamba watu wengi, wananchi wengi hawajui umuhimu wa hati. Akasema kwamba mwananchi, mteja akishamaliza kulipia huwa tunamkabidhi. Sasa nikasema akimaliza kulipia na maana kwamba mimi naweza nikawa nawekeza kidogo kidogo alafu nikaja nikamaliza na nikakabidhiwa kiwanja changu.
Sawa sawa.
Tukija utakuja kutufafanulia zaidi. Kazi na dawa, si ndio?
Habari ndio hiyo mwenzangu haka.
Ngoja tunywe maji kabisa. Unasikia hizi sauti? Kwani leo mimi nimeamkia wapi?
Mimi sielewi, utatueleza vizuri. Tunazungumza mambo ya msingi sana leo kwa sababu umekuwa mkilia kweli haya mambo ya viwanja. Yaani mmefanywa ukatili wa kijinsia.
Mkilia na mkilizwa.
Wakilia na wakiliza, yani ukatili wa kijinsia yani hapa na hasa wanawake.
Mbona kijinsia?
Nyie kwenye ile eneo. Philip ni shahidi, Hilary ni shahidi. Yaani wanawake tena uzuri, hawa niseme hawa viongozi wa Mwendapole Company Limited, kwa maana ya Philip yeye ni mkurugenzi na Hilary yeye ni manager. Walifanya utafiti wakalijua hili. Wakasema sisi tunaenda ili kuwapunguzia misiba isiyokauka.
Ndio.
Miaka nenda rudi. Mwingine viwanja mpaka vitatu katapeliwa, mpaka vitatu, mpaka vinne, mpaka vitano. Umeona shughuli hiyo? Au anaambia umejenga afu unapigwa X, bomoa hapa.
Bwana, hiyo inauma.
Nyie afu umeshaweka hela.
Unakumbuka kuna maeneo tulipita, nadhani kuna kitu tulikuwa tunaenda kurekodi, tulikuta nyumba zote zimewekwa X.
Ndio. Zote sikula wakati tunaenda kumtafutia yule nani Danieli.
Yes, yani sisi ndo roho zinatuuma. Yani hatujui mwenye eneo lile, lakini tunajaribu kupata picha jamani.
Yaani mpaka X X X.
Mtu kajenga nyumba yake imeshafika mpaka juu kapigwa X. Jamani.
Simamisha ujenzi.
Simamisha ujenzi kwa sababu haya mambo mbona mazito. Kuna maswali tuliacha hapo Rita.
Ya, kuna maswali tuliacha. Kwa hiyo tumewaita leo hawa wanafanya hizi kazi, uuzaji wa viwanja kwa ajili ya miradi mbalimbali.
Ndio.
Na sasa hivi bwana wamejikita Bagamoyo. Alizungumza Hilary. Nilimuuliza hivi kwa nini Bagamoyo? Alizungumza, alisema. Lakini mimi naona tu pale haitoshi, baadaye atatuambia sasa, maana iligusiwa vizuri Fukayosi. Viwanja vyao vipo maeneo ya Makurunge, Kidomole pamoja na Fukayosi. Fukayosi iligusiwa vizuri pia na Philip alisema, maana niliuliza kwa nini Fukayosi, kwa nini imekuwa mashuhuri na kwa nini mlienda kule, akazungumza. Sasa kuna yale maswali ambayo tuliacha Philip kwamba hivi bei ya ramani shilingi ngapi inakuwa hivyo, lakini pia Mariam aliuliza hapa kama pia mnafanya hiyo, mtu akileta kaji pasenti fulani kahela, kama anaweza akawekeza kidogo kidogo kuweza kununua, maana ndondondo si chururu walisema wahenga. Kwa hiyo tuanze hili la ramani hili.
ya ramani, ukienda kwa mtu wa kawaida akuchorea ramani anaweza akachukua mpaka 300,000.
Okay.
Ya, anaweza akachukua mpaka 300,000 achora ramani.
Kwa mnaikava hiyo.
Lakini sisi tunaikava hiyo kwa sababu tuna wataalamu wetu sisi wenyewe.
Ndio maana watu wengine wanajenga bila ramani.
Ndio.
Mtu ananyoosha tu, akiweka chumba, akipata hela ananyoosha chumba kingine. Unakuta kajenga bweni sio bweni.
We acha tu.
Kukaa.
Na ndio maana tumesema sisi tunapenda sana kumshauri mtu hata kama anapokuwa ameanza kujenga, ndio maana tunawatafutia ramani.
Nimecheka eti bweni sio bweni.
Unajua kuna mtu mwingine anaweza akasema kwamba bwana, mimi nataka nipandishe vyumba viwili vya uani au vitatu, alafu nikija kupata pesa ndo nianze tena nyumba kubwa huku mbele. Lakini sisi kuna namna ambayo tunamshauri kwamba unaweza ukaanzisha ukatengeneza ramani ya hiyo nyumba kubwa ambayo unaitaka, maana yake, lakini kwenye hiyo ramani ikishakuwa tayari ukapanda na vyumba viwili au vitatu.
Okay.
Maana yake kadri unavyopata pesa ndivyo unavyozidi kuongeza kulingana na ile ramani ambayo tayari unayo.
Ramani yako ilivyo, okay.
Sasa watu wengi wanakosea, yeye anaenda anamtafuta tu fundi, anamwambia bwana, mimi nataka vyumba vitatu hapa, lakini ajui huko mbele itakuwaje na atakuja kujenga nyumba ya namna gani. Kwa hiyo sisi tunamshauri mteja kwamba atengeneze ramani ya nyumba anayoitaka, alafu sasa ndo tunamshauri sasa kwenye hii ramani ulioitengeneza, kama unataka vyumba viwili vya haraka au vitatu, basi anza na upande huu, anza na hiki, anza na hiki.
Okay.
Kwa kadri utakavyokuwa unapata pesa utaanza kujenga hivi, mwisho wake utakuja kujenga kwa kukuta kwamba umejenga ile nyumba ambayo ulikuwa unaitaka.
Sawa sawa. Kwa hiyo mnakuwa mentor wake, yani hamuachi tu hivi kamalizana na nyie basi basi.
Ya, kwa sababu tumwache. Hapana, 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 hapana.
Wow, that's very great.
Sisi tunachoangalia sio pesa tu. Tunaanga kwanza tunasema kwamba sisi ni kwamba kama tunatoa huduma. Kwa hiyo tunavyotoa huduma maana yake ni kumsaidia mwananchi ambaye haelewi. Na ndio maana nikasema kwamba watu wengi wanakuja kupata hasara baadaye, kwa sababu anaweza akafika mahali ameenda tu akaambiwa bwana, hapa kuna kiwanja, kwa vile tu ana hela mfukoni 20 kwa 20, 20 kwa 20, ya anaenda tu wanalipana labda uchochoroni huko, tayari nishanunua kiwanja, wanaandikishana basi.
Miguu 20 kwa 20. Hivi kwa nini miguu 20 kwa 20? Yani? Ndio.
Lakini kesho na kesho kutwa anakuja kujenga nyumba, unasikia kwamba hii nyumba bomoa. Maana yake pale hawakufuatilia wakajua kwamba hapa pana nini. Kwa sababu sisi unaweza kukuta kwamba kuna eneo ambalo liko mahali, hata kama shamba ni la kwako, hilo eneo la kwako, lakini serikali kuu tayari kuna kitu ambacho imesha plani pale.
Oh. Na ardhi mwenzangu ni ya serikali.
Unaona, ardhi ya serikali. Kuna kitu ambacho serikali imesha plani pale. Kwa hiyo sisi ndio maana tunajitahidi mpaka tunakuwa na ile ramani ya mipango miji, kwamba inaonyesha kabisa kwamba hapa serikali ili eneo ni kwa ajili ya matumizi ya makazi, au ni eneo la matumizi ya shule, au ni viwanda, au ni yadi, au ni hospitali, au ni makaburi, au ni nyumba za ibada.
Ndio. Oh. Oh.
Unaona ye kwamba kwa vitu kama hivyo sisi tunakuwa tumeshavijua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunavyokuja kumuuzia mwananchi kiwanja kwamba bwana, nunua hiki kiwanja hapa, kwa hiyo tuna uhakika kwamba mwananchi yuko salama,
Okay. Kwa hiyo hamuingizi chaka.
hatumuingizi chaka. Ndio maana unakuta kwamba wengine wanauziwa kiwanja, lakini baadaye anakuja kuambia kwamba hii ni barabara, ilikuwa ni barabara. Kwa hiyo ndio unakuta kwamba sasa migogoro, watu wanalia, watu wanalia kwa sababu tu hakujua, na yule aliyemuuzia labda alimdanganya, au na yeye hata yule aliyemuuzia hakujua, kwa sababu hawakufuatilia wajue kwamba hapa serikali imepanga kwa matumizi gani.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Na kwa kusema hivyo Philip, ina maana serikali wanawajua, wamewapa baraka zote. Mwendapole Company Limited imesajiliwa, yani kampuni ya uhakika.
Ya, imesajiliwa. Tuna leseni.
Good. Safi, wana leseni ya uendeshaji. Safi sana. Sasa kuna ile ambalo Mariam aliuliza, ilikuwa nini? Ni swala la hati na kulipa kidogo kidogo eh?
Kulipa kidogo kidogo.
Ya, faida ya hati nimesema kwamba watu wengi hawajui nini faida ya hati. Au wanafikiri kwamba kupata hati mpaka huo umeshajenga nyumba. Lakini unaweza ukawa na kiwanja tu halafu ukawa na hati. Ile hati itakusaidia mambo mengi. Kwa mfano sasa hivi kuna mabenki mengi. Kwa mfano unaweza ukawa kwamba una pesa ya kujenga nyumba kwa mara moja, lakini una pesa kidogo kidogo ya kulipa kidogo kidogo. Unaweza ukaenda benki ukaacha ile hati, wakakujengea nyumba, wakakupa muda, kwa hiyo ukawa unalipa ile pesa kidogo kidogo. Lakini kama kiwanja chako hakina hati, hauwezi ukapata msaada huo, hauwezi ukapata mkopo. Au unaweza ukaenda hata kwenye taasisi yoyote ukapata mkopo kupitia ile hati ulionayo, na ukafanya biashara na ukafanya vitu vingine.
Ndio. Na ukafanya biashara. Sawa sawa.
Sasa na hati, kiwanja kinapokuwa na hati, maana yake kinazidi kuongezeka thamani kila siku, kinazidi kuongezeka thamani kila siku.
Sasa watu wengi wanaangalia tu kununua kiwanja lakini hawajui faida ya hati, lakini hati ina faida kubwa sana kwa mwananchi.
Sawa sawa.
Alafu inakufanya unakuwa na uhakika kabisa na uhalali wa kiwanja chako kwamba mimi ndio mmiliki.
kwamba si cha kwangu. Hata mtu akija akileta istizai pale, oh sijui nini nini, yani unaona hati yangu hii hapa.
Hati yangu hii hapa.
Sawa sawa.
Ndio faida yake.
Na kulipia naweza nikaja nikanunua kidogo kidogo ama nyie?
Ya sisi kwanza tumeweka bei ambazo ni rafiki sana kwa mwananchi.
Keshi keshi.
Na ndio maana tumesema sisi tunatoa huduma, sio kama tunaangalia tu kama biashara. Tunatoa huduma kwa mwananchi wa kawaida. Kwanza tumeweka bei ambazo ni rafiki, ambazo mtu yoyote anaweza kaja Mwendapole na akapata kiwanja. Halafu vile vile tumeweka namna ya malipo ambayo ni nzuri, ambayo kiwanja unaweza ukalipia hata kwa miezi 6 ukawa unalipia.
Wow, nimependa hiyo.
kulingana na ukubwa wa kiwanja ulichochukua. Kwa mfano viwanja vya Bagamoyo tunauza siku ya mita 1 shilingi 4,000. Sasa siku ya mita 1 na viwanja tumekata kuanzia siku ya mita 400 na kuendelea. Kwa hiyo mtu akitaka kulipia kiwanja cha siku ya mita 400 ni 1,600,000. Ambayo imejumlisha mpaka hati na kila kitu.
Jamani. Nyie.
Naona hiyo.
Serious?
1,100,600,000. Na hiyo 1,100,600 ulipi keshi.
Ah, Filipo.
Ulipe keshi.
Mpaka nimekuita Filipo. Kaka Filipo.
Ulipe keshi.
Uone mshangao.
Serious?
Kweli kabisa. Na ndio maana nikasema kwamba sisi tunatoa huduma.
Nyie, yani ukifa hauna kiwanja, akia nani utakuwa umerogwa.
Ni aibu sana.
Yani ni aibu kwa taifa zima.
Ni aibu sana.
Okay. Kumbe ndo mambo yanavyoenda hivyo.
Yeah. Ndio mambo yanavyokwenda.
Okay, ila hebu tuambie kuna kitu ulikitaja Kidomole, sijui ni maeneo ya sijui yana hewa nzuri, sijui yako juu ya miinuko, sijui nini nini.
Na sisahau wakati, kwa sababu muda nao unakwenda, tusisahau kuzungumzia lile swala la kujengewa nyumba na Mwendapole Company Limited ambalo mliligusia na mimi likanipa hamasa.
Yeah. Tukawa excited, tunasema hivyo. Yeah.
Sawa, labda nianze na hiyo ya kwa nini Makurunge, kwa nini Fukayosi?
Mbona Kidomole Fukayosi tayari Kidomole.
Kwa nini Kidomole, kwa nini Makurunge?
Yeah.
Makurunge kuna fursa nyingi kama ambavyo tuliwahi kusema kwamba kuna kiwanda kikubwa cha sukari cha Afrika Mashariki cha Bakhresa kimejengwa maeneo hayo, na kuna barabara kubwa ile ya Afrika Mashariki inajengwa.
Ndio.
Nafikiri lami imeanzia kule, inaanzia kule Pangani kuja huku Makurunge sasa.
Na msikilizaji lazima atanue mawazo kwamba kuna barabara kubwa, kwa hiyo hapo yani uwekezaji huko utakuwa kama, kwa sababu wawekezaji kuna vitu vyao wanavyoviangalia. Je, barabara inapitika, maji yapo, umeme upo?
Ni kweli. Na pamoja na hiyo barabara ya Afrika Mashariki, huduma nyingi zimeshasogea pale karibu kwa maana ya maji. Alafu vile vile kuna hiyo hifadhi ya Saadani National Park.
Oh.
Ya, iko maeneo hayo mbele sasa ya kiwanda cha sukari cha Bakhresa.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kusema maeneo hayo kuna fursa nyingi sana kwa mtu ambaye atafanikiwa kupata kiwanja kupitia Mwendapole Company Limited.
Kiwanja kule.
Na pale Kidomole ni maeneo mazuri, yako juu, yana muinuko, yana hewa nzuri, ni maeneo mazuri ambako pia huduma muhimu zimeshafika, maji yako pale, kuna kituo kikubwa tu cha maji yanayotoka Ruvu kiko pale Kidomole. Kwa hiyo watu wa pale hawana shida ya maji kabisa.
Oh. Sawa sawa.
Na umeme uko pale. Kwa hiyo tunaweza kushukuru kwamba miradi yetu ni miradi ambayo iko sehemu nzuri, inafikika, ni sehemu sahihi ya kujenga.
Sawa sawa. Wakati mnaenda ku nini hapo kusema hapa tutawauzia Watanzania, mlitufikiria, yani tulikuwa kwenye vichwa vyenu.
Sisi moja ni kwamba sisi kauli mbiu yetu tunataka watu wa Mungu wajenge, wamiliki ardhi wajenge. Ndio maana tunauza viwanja kwa bei nafuu na viwanja vizuri.
Sawa sawa.
Tunataka watu wa Mungu wajenge, wamiliki ardhi wajenge.
Ndio. Ndio. Na watu wa Mungu ni Watanzania wote, kwa sababu tumeumbwa na Mungu.
Ndio moja ya kauli mbiu yetu, ni Watanzania wote. Yes. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, na sisi kwa wale ambao wangeweza kutupigia tunapatikana kwa namba 0713
Hivi sauti inasikika vizuri kweli hapo bro wangu? Hebu turudie tena.
0713 88 66 22.
Ndio. 22.
Labda nirudie 0713 88 66 22, au unaweza ukatupigia pia kupitia namba 0746 40 40 79.
Sawa. 2 2. 40. Tuirudie tena.
Labda nirudie 0746 40 40 79. Kwa hizo ndo namba za simu ambazo ukitaka kutupata Mwendapole Company Limited unaweza ukatupigia moja kwa moja, ambapo sisi ofisi zetu ziko pale Kamata, Mkuki House, jengo linalofuata linaitwa The Office Furniture Zone.
Tunawapata moja kwa moja.
Tunapatikana pale floor ya 3, ghorofa ya 3, chumba namba 319, Dar es Salaam.
Okay. Sawa sawa. Dar es Salaam hii, sawa. Good. Hebu turudie wapi?
Ofisi yetu iko pale Kamata.
Ndio.
Kuna jengo liko pale darajani linaitwa The Office Furniture Zone. Tuko ghorofa ya 3, chumba namba 319.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza ukafika ofisini kwetu, na pia siku ya kwenda kuona viwanja huwa ni siku ya Jumanne na Jumamosi.
Mnamchukua wateja, mnawachukua, mnawapeleka.
Tunakuwa na gari ya pamoja ambayo inachukua wateja hapa Mwenge mpakani kuwapeleka site Bagamoyo kwa ajili ya kuona viwanja.
Oh. Wow.
Baada ya hapo sasa anarudi ofisini anapewa taratibu za malipo.
That's great.
Na malipo hayo anafanya kidogo kidogo.
Safi sana, safi sana. Manake unajua moja kati ya vitu vinavyolipa kule Bagamoyo pia ni mananasi.
Ni kweli, ni kweli. Nafikiri nashukuru ndugu mtangazaji kwa kunikumbusha.
Mananasi, kilimo cha mananasi kule.
Ni kwamba kwa wale ambao pia wanapenda kuchukua mashamba wanakaribishwa, kwa sababu maeneo hayo kuna sehemu nzuri sana ya kulima na mananasi yanakubali sana. Watu wengi wamelima mananasi sana.
Ndio.
Ukanda huo wote kuanzia Kidomole, Fukayosi mpaka Kiwangwa. Maeneo hayo mananasi yanakubali sana. Sio mananasi tu, matunda ya aina mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu wanunue viwanja na sisi, kwa sababu sisi tunataka watu wa Mungu wamiliki na kutawala.
Wow. Sawa sawa.
Ndio maana tunauzia ardhi kwa bei nafuu waweze kujenga.
Sawa sawa. Shoga yangu tuchangamke.
Karibuni sana.
Kitosi.
Habari ndio hiyo. Sisi tena tunapikia hapa hapa jikoni afu tunabaki nyuma.
Tuchangamke shoga yangu. Haya. Mimi nataka nikalime pilipili kichaa mwenzangu.
Sisi tutegemee. Makubwa. Jamani, tunashukuru sana kwa kututembelea na kutupa michongo kwa siku ya leo. Kwa wale ambao wana maswali wametutumia kwenye namba yetu, namba mmeshazipata. Hata wale ambao wanahitaji maelekezo ya ofisi unaweza ukapiga tu hiyo namba na ukaelekezwa kutoka sehemu ambayo ulipo.
Yeah.
Yaani maana kuna mwingine anaweza kwambia mimi natokea eneo fulani, kwa nafikaje hapo? Kwa hiyo utapata maelekezo ukipiga namba ya simu hiyo na ukapata kile ambacho unataka kukipata. Irudie tena Rita.
Yeah, nizirudie kwa haraka haraka. Ni 0713 88 66 22. Nairudia jamani kwa herufi kubwa, 0713 88 66 22, na nyingine 0746 40 40 79. Narudia 0746 40 40 79.
Kuna mtu katuma message hapa, Damari na Darita pilika pilika leo sijasikiliza, imenipita nini au kesho?
Kesho leo tulikuwa wewe unachezea mambo ya viwanja, pilika pilika hiyo baadaye, kesho tutaendelea nayo.
Hujapitwa.
Leo mwenzangu ukanunue kiwanja jamani, watafute Mwendapole Company Limited upate viwanja ambavyo huna stress.
Sawa.
Ukinunua hivi ni uhakika mwenzangu, acha ubabaishaji mwenzangu, utakuja kulia.